Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo na nataka tuweze kumalizia hoja kwa tunaizungumza kuhusiana na umuhimu ama namna bora ya kuweza kushughulikia tofauti zilizopo za kimataifa hususan katika Afrika Mashariki, ili tuhakikishe kwamba tuharibu kile ambacho kimejengwa kwa miaka mingi. Kwa hili ambalo sasa hivi lipo kwa dakika moja, na pia seneta, kabla tubadilishe mada, tunafanyaje? Kwa sababu tuna mtu ambaye ataka tujue taarifa zake iko wapi, lakini pia katika kufuatilia tuna ule mwanya wa kwamba lazima tuhakikishe kwamba hatuvunji ila tuwajenga wakati tutafuta usawa.
Mimi kama jirani ya watu wa Tanzania ningependa niambie Wakenya wasifikirie Tanzania ni Kenya. Kama tunataka kusaidia Watanzania ni kitu huwezi fanya kwa siku moja, itachukua muda. Lakini kwa vile mi nimeangalia Tanzania na nimeishi na watu kwa hizi miaka yote, kitu ningesema inakosekana Tanzania in East Africa Community. Wakenya wakati waligundua wako na gap kati yao na majirani, tulikuja tukaweka Kiswahili kwa shule. Ndio tukienda Tanzania tuko na lugha tunaweza ongea nao, tukivuka tuende Kongo namna hiyo na Uganda na Rwanda. Sasa kitu mimi ningeomba serikali ya Tanzania, kama wanataka watu wawe free na watu wajuane mzuri, wakubali Kiingereza ifundishwe kuanzia primary. Na wakati Kiingereza inafundishwa, wale watu wako kwa class ya wanasiasa pia wakubali waanze kumix na wanasiasa wengine kutoka Uganda, Tanzania, Rwanda, alafu tujaribu kupata balance. Hiyo balance ndio kitu inafanya sasa tuko na tabu na majirani zetu, kwa sababu
Lakini nadhani kwamba hiyo njia zinaweza kupatikana tu kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki.
iwezi fanyika mara moja. Hii ni jambo lazima tuangalie kwa muda kama mwaka 10, ndio tuwe katika line moja mzuri kama East Africa. Ukienda Rwanda saa hii utagundua Kagame wakati alijiunga na East African Community alirealize kama wanaongea French na hizi nchi yote ya East Africa wanaongea Kiingereza na Kiswahili, kuna tabu mahali. Akaintroduce Kiingereza kwa nchi ya Rwanda. Saa hii utapata watu wa Rwanda wana mix na watu wengine freely kushinda Tanzania. So mimi ningeomba leadership ya Tanzania wasikae ngumu kwa watu yao. Ni mzuri kama uko na watu wale wako na maono, uko na watu wale wako na exposure, uko na watu wale wanaweza enda kwa majirani freely na waongee freely na warudi kwao. Lakini usiweke watu wawe na uoga mpaka hata kuenda kumix na jirani yake anafikiria huyu jirani yake ako na kitu yeye hana. Hiyo ndio tabu ile iko Tanzania. Lakini kwa wale wako kwa siasa waachane na uoga. Uoga hiyo haisaidii. Hizi vitu huwa inapeana na raia na wanapiga kura. Kama saa hii mimi niko jirani kwa Tanzania, najua Samia hata akiacha kupiga kelele kura yake ni nyingi, bado atashinda tu. So hakuna haja ya kupigana na hao upinzani. Hata upinzani hata wakipata 30%, uweze shinda upate kila kitu 100%. Peana nafasi hata upinzani wapate kidogo, ndio inchi wawe na wale watu wanauliza swali. Lakini kama CCM wamepata 100%, nani atauliza swali? Lazima tuwe na bunge ile iko na changamoto kidogo, na hiyo changamoto lazima iwe na upinzani.
Useme kitu kumalizia John Nyutu mada hiyo.
Naam, Rashid, umeuliza kuhusu huu ushirikiano wa taifa.
Naam, muhimu maana tunauhitaji kivyovyote vile tunauhitaji.
Naam, hii cooperation hii, lakini naona kwamba Tanzania imekuwa kizingiti kikubwa katika kuafikia kuafikia azma ya kupata muungano wa Afrika Mashariki nzuri, kwa sababu kama anavyosema Mheshimiwa Tom hapa, Watanzania wakiona Mkenya wanamshuku kwamba akienda kule anaenda kule kupata nafasi zao za biashara, kwamba anaenda pale kuwanyonya kibiashara. Na kwa hivyo nafikiria ni vizuri, na ukiangalia historia ya muungano huu ulipovunjika, tunasoma katika historia, ulipovunjika hapo miaka ya 70, wale walioanza kujitoa na kuanza kuongea kwa namna ambayo ilionyesha kwamba walikuwa wanaona kama wananyonywa kisiasa pia bado na Kenya ni Watanzania. Na kwa hivyo labda tuwaombe ndugu zetu wale, manake ni Mungu aliyeona kwamba wawe ndio majirani zetu, ni ndugu zetu, kwamba tuaminiane.
Kwa sababu kama ikifika mahali ambapo hata unataka kutofautisha kati ya Wamasai kutoka Kenya na Wamasai wa Tanzania, kwa sababu unajua hii ni jamii moja. Ukienda Tanzania utapata Mmasai wa Tanzania lugha ni ile ile ya Mmasai kutoka huku Kenya. Maisha ni yale yale.
Naam.
Ufugaji ni ule ule. Kwa hivyo ukifika mahali ati unaona kwamba wafugaji wa Kenya ng'ombe wao wakivuka mpaka waende kule, kwamba unaona wamekuja kumaliza sijui ni nyasi yenu ama ni nini, basi tuna shida mahali, Watanzania wako na shida mahali. Nafikiria ni vizuri, ni wakati mwafaka wa viongozi ama viongozi wa Tanzania kuanza kukubali kila mmoja katika Afrika Mashariki kama ndugu na dada, ili tuweze kuingiliana vizuri, tuwe na uwiano mwema, tuweze kufanya biashara pamoja, tusione kwamba ukiona Mkenya unaona amekuja kukunyonya ki uchumi. Na kwa hivyo nafikiria ni vizuri wapige hiyo hatua. Ukiona Mkenya eti kwa sababu ni mwanaharakati huku kwetu ati amefika tu katika uwanja wa ndege, unasema amekuja kuvuruga nchi yako, hajasema lolote. Na kama alivyosema Tom, Watanzania watapigia hata kama ni nani, bora ndiye anayesimama na chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo Samia, Rais Samia awache pia na hawa kina Tundu Lissu wafanye siasa yao, ili kila mmoja.
Naam.
Tanzania ni kubwa, wanaweza kutoshea wote, lakini uongozi ni wa Chama cha Mapinduzi.
Na bila shaka kuna vitu viwili nimeweza kuchukua kutoka kwako. Maanake tuna hoja nyingi za kuweza kuzipitia hapa, nataka tuziangazie. Kuna vitu viwili nimeweza kuzungumza kwamba tuishi kwa kuaminiana na tuishi kwa kuheshimiana.
Naam. Naam.
Nafikiri ndio maneno mawili ya katika nchi zote mbili kwamba kutakuwa na tofauti ni kawaida, vikombe lazima vitagongana, lakini kula lazima watu wale. Kwa hiyo anasema kwamba heshima iwe kipaumbele kwa mataifa yote mawili na pia vile vile kuaminiana kuwe kipaumbele kwa mataifa yote mawili. Diplomasia ifanye kazi yake, viongozi wazungumze, mwafaka upatikane na tusukume gurudumu la maisha. Lakini nitakuja kwa hoja nyingine ambayo ni muhimu sana, Bwana Peter Oraro, ambayo pia naona imeleta mjadala. Tumeona nyumba ambazo rais ametembea Mukuru, nyumba zimefunguliwa kwa shangwe, nderemo na vigelegele. Na zikakumbusha safari ya mambo yaliyofanyika wakati wa nyuma, hata katika eneo lako bunge wakati wa nyuma high rise, pia wananchi walifurahia wakati safari kama ile. Lakini kumekuwa na hisia kinzani, maoni tofauti, kiasi cha kwamba hatuelewi kinachoendelea. Wewe ulikuwepo naamini, na labda pia ulikuwepo katika msafara, japo hatukukuona mbele mbele, ili tueleze kabisa, ni swala ambalo tunasema tumepiga hatua kama taifa na tukafurahia matunda yale.
Nafikiri hizi vitu zote zinafanyika saa hizi, vile Bwana Rais alikuwa anasema kule, ilikuwa kwa manifesto yao wakifanya kampeni yao hizo nyakati za elections. Na pale Mukuru kwa Njenga, unajua ni mtaa, ni kama Kibra tu, ni informal settlement, na tuko na watu wengi sana na mahitaji yao ni kubwa, kwa sababu hao watu wote pahali wanaishi sio pahali pazuri. Wengine wanaishi kwa nyumba dogo, watu wasita wa 10 hivi. Tukiwa pale, rais alisema, na tuliona kwamba wamejenga nyumba 1,050 hivi. Hiyo ni first phase. Akasema tena hizo zingine zile hazijakamilishwa zitakuwa ready by August 5,000 hivi, na together zote zitakuwa 13,000. Anajua kuna watu wanasema hizo nyumba pengine zitachukuliwa na wale watu hawaishi hapo, itachukuliwa na wadosi vile tunasema. Lakini juzi tukiwa pale tuliona wale watu wa pale walipewa vifunguo vya nyumba na wengine waliingia pale. Ni maombi yetu kwamba iendelee hivyo, isiwe ikaja huko mbele kwamba watu wengine wale matajiri waende pale wakanunua zile manyumba na wanyang'anye wale watu wanahitaji hizo manyumba. Hiyo ndio sisi kama Wakenya tunasema hizi manyumba zikijengwa lazima wale watu walitolewa hapo wapewe manyumba na isichukuliwe na matajiri kama inafanyika kwa siku zingine. Sasa sisi kama Wakenya tunangoja tuone, kwa sababu hizo ndio nyumba za kwanza kwanza kupewa kwa wananchi. Na tukiwa pale alisema Kuna kila pembe la nchi ya Kenya. Amesema hizi housing zitaendelea huko. Huko Kibra pale ilikuwa sio, haiko kwa Kibra constituency. Pale ni Lang'ata constituency. Kwangu Kibra hakuna housing imeendelea. Lakini tuna hope kwamba rais kama ni kujenga hizo nyumba aendelee kujenga, lakini kitu muhimu ni Wakenya wale wako kiwango ya chini wafaidike.
Wafaidike. Na nafikiri tuna swala ambalo tunaweza kulizungumza, maanake ukiangalia kama alivyosema Mheshimiwa Papito kwamba yale ambayo yanaendelea ni rahisi kutekeleza aliyoyazungumza wakati akiendeleza na kampeni yake. Na kwa hivi sasa kumekuwa na maswali kama kawaida yetu taifa letu ni kwamba je, zile nyumba zitakuwa na waliokusudiwa ama mwisho zitaishia kwa watu ambao hawakukusudiwa? Nafikiri ni jukumu lenu nyinyi kama wabunge kuhakikisha kwamba mnaweka macho na mkono lote mnalipeleka katika jumba lile ambalo ni muhimu kwetu sisi kama wananchi kuweza kulizungumzia. Lakini mahali ilipofika kama anavyosema ndugu yangu Aaron kwamba tuelekea mahala pazuri. Tom, unasemaje?
Okay, juzi niliona hiyo sherehe kubwa ilifanyika katika hiyo ni kwa Jenga au ama kwa Ruben, Mukuru kwa Njenga.
Huru kwa jenga.
Ilikuwa sherehe kubwa sana na watu walifurahia kwa sababu hizi nyumba zimeonekana. Kitu inatakana tuangalie hii manyumba, ukiangalia speed ya kujenga manyumba, mi niko na hakika kila kona itakuwa na manyumba, lakini kitu muhimu lazima tuangalie, hizi nyumba si ya bure, inanunuliwa.
Naam.
Kwa wale watu wale wapiga kura ya Orero, wale wako hapa kwa slums, watafurahia kifunguo waingie kwa nyumba na wako na ability kulipa. Kuchukua nyumba na kulipa ni vitu tofauti. Sasa mi ningeomba serikali, vile watu wamechukua nyumba, waangalie ya kwamba income ya watu vile inakuwa, ndio mtu asiingie kwa nyumba alafu keshoe anatolewa kwa nyumba. Wale wako na income ya chini kabisa wapatiwe nyumba na bei ya chini kabisa, ndio kila mtu awe na nyumba. Lakini tukiweka market rate, kuna watu wengi sana watafurahia nyumba leo na kesho hawatakuwa ndani ya hizo manyumba. Itabidi hata wewe unapatiwa nyumba leo, lakini utatafuta slum ingine mahali ndio mtu akuje akae kwa hii nyumba akulipe rent, ndio upate pesa kidogo wewe pia ulipe nyumba. So tufanye iwe rahisi kwa wale wako kwa nyumba hapo, wafanye bidii hizo nyumba mwishowe iwe yao. Lakini tusipoangalia hiyo na tukose kuwa na komiti mzuri ile itaangalia hii mambo, bado utasikia kelele, kwa sababu wale wamechukua nyumba saa hii, wale hawezi lipa, bado watatoka tu.
Naam. Naam. Naam, Jonyo, tunafikiri kwamba hichi ndio kitu ambacho wakati wa nyuma alikuwa kwa mkikizungumzia sana.
Naam.
Maana halisi ya bottom up approach.
Naam.
Wakati ule.
Naam, wakati ule.
Si kwamba
Ni kweli wakati ule manake
na imetimia ama haijatimia.
naam, wakati ule umefanya vizuri kusema wakati ule kwa sababu mambo yamebadilika sana tangu nyakati zile za kampeni. Lakini nataka niseme kwamba kwanza, mwanzo niseme kwamba mradi huu ambao Rais Ruto ameenda kutoa nyumba ambazo zimejengwa chini ya mradi huu, ni lazima ikumbukwe kwamba mradi huu ulianzishwa na Rais Kenyatta. Na wale niliona wakihojiwa pale walikuwa wanasema vile walivyoitwa hapo mwaka wa 2018 wakajiandikisha, wale waliokuwa katika zile vibanda. Na kwa hivyo mradi huu nilisikiliza sana nisikie kama Rais Ruto angesema kwamba mradi huu ulianzishwa chini ya serikali ambamo mimi nilikuwa naibu rais, Uhuru Kenyatta akiwa ndiye rais. Rais Ruto alijaribu sana, hakutaja hayo.
Ingekuwa na faida gani kama angetaja?
Ingekuwa na faida, ingekuwa na faida ili ionekane.
Naam.
Ni vizuri upatie mtu maua yake, kama hiyo ni tafsiri moja kwa moja, upatie mtu maua yake akiwa hai, kwamba ni kweli chini ya Rais Ruto kuna kazi iliyofanyika ya kumalizia zile nyumba, lakini kwamba asichukue sifa zote Kama kwamba ni zake.
Yo high hand.
Na kwa nini nasema asichukue sifa zote? Kwa sababu unajua mbeleni hakukuwa na wale walio na payslip ama wale walio katika kazi rasmi hawakuwa wakikatwa kodi ya nyumba. Na kwa hivyo yeye ni kama alitaka kuonyesha kwamba haya yote yamefanyika kutokana na kodi ya nyumba. Na mimi nataka niwapongeze wale waliopata nyumba zile na niwatakie maisha mazuri na furaha. Lakini katika nyuma ya kicheko cha wale waliopata nyumba kuna kilio cha wale ambao wanakatwa pesa katika payslip zao. Na ni lazima swali moja tujiulize, ni vizuri nyumba zinaendelea kujengwa. Na sisi hatupingi hayo, ila kuna maswala ambayo ni lazima yawekwe bayana. Kwa mfano, hizi nyumba zinajengwa kutokana na kodi inayokatwa Wakenya ambao wako katika kazi rasmi. Lakini hizi nyumba zinauzwa. Je, hizi pesa zinazopatikana kwa kuuza hizi nyumba, je, zinaenda wapi? Jambo lingine ni kuuliza, je, kitongoji duni kinachojulikana sana Kenya hii ni kitongoji cha Kibra ambako Mheshimiwa Orero anawakilisha. Je, mipango ya Kibera ama ya Kibera ya kutoa watu katika vibanda tuwaweke katika nyumba nzuri zenye hadhi nzuri ni gani? Masuala haya ni muhimu, lakini haswa je, kuna masuala mengine pia. Je, inawezekanaje wewe kama mtu binafsi kuwa kwamba wewe umemiliki nyumba ambayo imejengwa katika shamba la serikali? Na kwa hiyo masuala ni mengi ya kuulizwa, lakini na la mwisho tujiulize, ukienda pale Mukuru kwa Njenga, umesema kwamba umepatia watu 100, 1000 nyumba, si kuwapatia, lakini watanunua kupitia kwa kulipa kila mwisho wa mwezi. Je, kitongoji hicho kina wengine wangapi ambao bado wanaendelea kuishi katika vibanda?
Na ndio maana nimewaleta hapa kwa sababu maswali yote ambayo mnauliza ndio wananchi wanatakana kwamba, manake nyinyi mnakaa katika kamati mbalimbali bungeni na Senate, ambapo hao wadau mnawaita mkiweza kuwaulizia. Ni muhimu tuweze kuuliza maswali yao ndio tupate ufafanuzi zaidi, ndio kwa nini nyinyi mko pale, mnakwenda kuwawakilisha wananchi. Na pia vile vile labda pengine Junior tutasema kwamba laiti kama rais aliye madarakani hakuweza kutekeleza mradi ule, pia angelaumiwa. Na wakati ameweza kutekeleza pia tunasema kwamba lazima apeleke heshima kwa aliyekuwepo.
Naam.
Nafikiri tuseme mgala muue lakini haki yake umpe.
Ni kweli hakuna mtu anayepinga ujenzi wa nyumba, lakini namna zinavyojengwa kwamba watu wanakatwa kodi katika payslip zao.
Naam. Naam. Naam.
Hilo ni la mwanzo. Na masuala mengine ambayo nimeibua hapo kama kwamba je, ni vizuri tumejenga nyumba, je, pesa ambazo tunazipata baada ya kuuza hizi nyumba, manake tunauza nyumba, zinaenda wapi? Na jambo lingine ambalo Mheshimiwa Tom aliibua, je, wale ambao hawawezi kulipa hayo malipo kila mwisho wa mwezi, na ambao ndio tunaofaa tuwafikirie sana kama serikali, wale wasio na uwezo, kwa sababu walio na uwezo wanaweza kujenga nyumba zao. Na kwa hivyo hii social housing ama nani hii kupatia watu nyumba wale ambao hawana uwezo, lazima tujiulize, kwa sababu kuna hiyo kodi ambayo tunaambiwa italipwa kila mwisho wa mwezi ili baadaye unakuwa umemiliki hiyo nyumba. Je, yule ambaye hawezi kupata hizo hela za kulipa kila mwisho wa mwezi, je, nyumba yake ataipataje? Ataipata wapi? Na mipango ni gani ya kumpatia nyumba? Manake yule anayehitaji kuliko wale walio na uwezo wa kulipa kila mwisho wa mwezi.
Naam, bila shaka kauli nzito. Naona sijui kama Peter Orero una labda tuende mapumzikoni.
Unajua huyu akona matamshi mingi, na unajua alikuwa pale wakiunda serikali. Yeye ndiye angetueleza zaidi mafikiria yao siku hizo. Unajua
Wakati wa kampeni lazima kwa wameizungumzia ile sera
Nitajibu nikipata nafasi.
kwa urefu sana, na tuambie kati ya affordable housing na social housing kuna tofauti gani kwa hii bottom up program yao walikuwa wanataka kupatia Kenya nini?
Walikuwa wanakusudia nini wakati huo? Kwa ufupi mnatuambia kama wakati anatuuliza maswali anatakana atupe majibu.
Wacha niseme jambo moja.
Naam.
Unajua katika hii mambo ya wafanyikazi, mimi nasimamia wafanyikazi ya umma and as the Secretary General, and I've been there for a while.
Kitu ningependa niseme ya kwamba wakati tu hii sheria ilikuwa inakuja, tulipigania mpaka bunge, mpaka kotini, kwa sababu tukuwa tunaona maana ya hii pesa, kwa sababu ukideduct hii pesa kwa watu na hakuna faida inakuja kwa watu direct, tuliona tulikuwa na tabu hapo mahali. Lakini bunge bali sisi tunakaa, wakati watu walikuja na kitu inaitwa housing fund na wakabadilisha ikawa housing levy, hiyo ndio wakati tungekuwa tunauliza hii swali yote, because kwa housing fund hapo ndio tungesema hii pesa inauzwa inarudi kwa fund, na hii fund kama hii tungekuwa na hii fund, tungekuwa sasa tunauliza hii pesa ikirudi kwa fund, wale wana contribute wana benefit aje? Lakini vile imekuja kama levy, hii ni tax. Hata wakiuza we una ruhusa kuuliza mahali hii pesa inaenda, kwa sababu ni ushuru ya watu. Kitu ile tunafufua saa hii kama wale wanasimamia wafanyakazi, hata kama ni levy, kwa nini una levy house allowance ya mtu? Kwa nini una levy medical allowance ya mtu? Kwa nini una levy commuter allowance ya mtu? Kama ni levy, wacha ile levy iwe kwa msara peke yake. Hizi allowances wacha itolewe. Kwa sababu
Lakini shida Tom Odege ni kwamba tunapokuwa tuna masuala yale yanakuja pale bungeni, huwa nyinyi mna fursa ya kuweza Lakini ni kwamba mnaweza
No, we fought. Tulipigania mpaka wacha nikwambie Rashid.
Odege, mkishikana kikamilifu. Nasema kweli, mkishikana kikamilifu mngeweza kulibatilisha, maanake
Hatukuwa na numbers. Saa hiyo hao watu walikuwa wameungana nzuri sana na walikuwa na numbers.
Vile mmeungana sahi.
Walitupiga kabisa. Walitupiga kabisa. Hii hata saa hii kama tunaweza ongea na serikali mzuri, hii pesa itoke kwa levy irudi kwa housing fund, tuwe na regulations kwa hii fund.
naam.
Kama ni fund, nyumba ikiuzwa na senator pesa yake iko huko ndani, hii pesa inafanya biashara.
Naam.
Hii biashara iwe na profit kwa fund. Huyu akitoka kasi anaenda nyumbani, hiyo pesa amecontribute itapatia yeye faida na tunaweza refund hiyo pesa yake aende nayo nyumbani kama ni fund. Lakini kama ni levy, ni pesa ya ushuru, hata ikitolewa kwa hiyo tax ipelekwe kwa barabara, uta question.
Na kuna kitu nataka tuzungumze kama viongozi, maanake hapa kuna kitu ambacho pia mmekizungumza na nimekipenda sana na kina mafunzo ndani yake, kwamba miaka hiyo, nyakati hizo, natumia neno ambalo analipenda John, nyakati hizo uno mradi ulikuwa bora, uliuzungumzia kwa ubora na ukauzungumzia. Sasa hivi mradi huu si bora.
Naam.
Kama vile umeweza kumwambia kwamba nao kina Odege sasa hivi wameungana.
Wameungana. Naam.
Sasa hii inatufunza kitu gani? Ni kwamba kuna wakati kuna uwezekano kiongozi akaona kitu kibaya lakini akakificha, akakipaka siagi. Lakini wakati mwingine akitoka akasema kuna baya. Sasa yule mwananchi ambaye anawafuata nyinyi, anawakilishwa na nyinyi na anawaamini nyinyi, mnamwambia nini kwamba je, asiwe na tabia ya kusikiza mnachomwambia?
Hilo ni swali nzuri sana Rashid, lakini nitakujibu namna hii kwamba kila mwanandoa anapoingia katika ndoa huwa anadhani kwamba kule mbele maisha yatakuwa mazuri, labda kwa sababu hujajua, hujaweza kumwelewa mwenzako.
Naam.
Sasa ukiingia katika ndoa ndipo unapata kuelewa masaibu katika ndoa ile. Na mimi nataka nitumie bado mfano huo niwaambie kina Tom hapa na kina Orero kwamba yule bwana, yule mwanandoa wameingia katika ndoa, sisi tushatoka. Sasa wao pia wataelewa kwamba huyu mwanandoa anachokisema hakimaanishi. Kwa hivyo sisi tulipokuwa tunaunga nani hii mpango huu mkono, tulifikiria kwamba serikali itatumia hela ambazo itakuwa imekusanya kutoka kwa njia za kawaida ili kujengea wasio na uwezo nyumba. Hatukujua kwamba baada ya kupata hatamu za uongozi kwamba tutaleta kile ambacho Tom anasema ni levy. Tulifikiria ni jambo ambalo litapangwa kutokana na hela ambazo serikali itakuwa imekusanya, na tulifikiria kwamba yule maskini ambaye hawezi kulipa chochote, hana uwezo kabisa kulipa kodi mwisho wa mwezi, kwamba huyo ndiye anayeshughulikiwa. Kumbuka kuna hiyo wamesema affordable housing na social housing. Sisi tulieleweshwa kwamba mpango ulikuwa ni wa social housing, na ndio sababu nasema tulipoingia ndani ya ndoa Tukaja kugundua kumbe bwana harusi mipango yake ilikuwa tofauti sana na ile ambayo alikuwa anatuambia wakati wa kampeni za kutafuta kura.
Wewe unaweza kiri kwamba wakati huo hamkuweza kupekua pekua sana yaliyopo, lakini kwa mnamsikiza tu.
Hatukuweza, nimekupatia mfano mzuri Rashid, hatukuweza. Bi harusi akiambiwa mimi nakupeleka binguni, maisha yatakuwa mazuri, anaamini kwa sababu anataka ndoa. Nakumbuka kina mama wanapenda ndoa. Kumbe akiingia katika ndoa anapata ni yule aliimbiwa aliitwa nini? Ati sijui alikuwa anaitwa nani katika wimbo, ati kumbe hata kazi huna, kumbe hata nyumba huna. Sijui alikuwa anaitwa Karubandika katika ule wimbo. Kwa hivyo sisi tumeingia katika ndoa tukapata kwamba bwana harusi ni Karubandika.
Tutarudi maanake tuweze kuzungumza na kauli zenu za mwisho, maanake ametoa kauli kwamba aliamini wakati huo kauli
Naam.
Nasema sio Raheli, ile ya Yakobo.
yake, maoni yake, lakini kwa hiyo tutakuja tuweze kuangalia, lakini nafikiri pia cha msingi ni kwamba wananchi ambao ndio tunakwenda kufanya maamuzi, tunapokuwa tunapata nafasi ya kupata hizi nyaraka wakati wa kampeni, tujisomee pia sisi wenyewe, tujisomee, tujue mbivu na mbichi, tufanye maamuzi yetu. Lakini ukisikiza kiongozi Rashidi, ukisikiza Orero, ukisikiza Odege, ukisikiza Nyutu, kesho atakwambia kwamba labda yeye alibebwa na kadi ya harusi, hakufuatilia harusi yenyewe inafanyika vipi. Kwa hiyo pia kuna funzo ndani yake. Tarudi na mengi baada ya muda usio.